Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Shetta na Diamond Platnumz walikuwa ni mabesti sana kiasi cha kwamba popote utakapomkuta Diamond Platnumz basi hauto hacha kumkuta pia na Shetta. Lakini pia hata kwa Shetta ukimkuta katika mishemishe zile maybe club au wapi sehemu fulani ya starehe, basi lazima utamkuta na Diamond Platnumz pia. Lakini ghafla wawili hao tuliona wameweza kutengana na kila mmoja kwenda na njia yake. Maneno mengi yaliongeleka kwamba wawili hao pengine wapo kwenye beef. Sasa leo hii Shetta ameweza kutoa utata kuhusiana na yeye kuweza kutengana na Diamond Platnumz. Shetta ameweza kupiga story na Wasafi TV na kufunguka na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana bifu, ni kwamba tu biashara zimeweza kuwatenganisha. Nikimnukuu mwenyewe Shetta anasema kwamba sidhani kama kuna bifu, lakini mimi nafikiri biashara, sababu mwanzo tulikuwa tunaishi kama washikaji, lakini ikumbukwe sote ni wanamuziki, ili kutafuta inabidi kila mtu apambane. Siri ya biashara, kila mmoja anataka kufanikiwa, kila mmoja anataka kuwa namba moja, na kuna series za mafanikio. Automatic wewe kama mwanamuziki na sifaidiki na wewe kwa njia moja ama nyingine, siwezi kukupa njia zangu na wewe huwezi kunipa njia zako, lakini haiwezi kuwa kama tatizo. Hayo ndio maneno ya Shetta kupitia Wasafi TV. Nikukumbushe tu kwamba Shetta na Diamond Platnumz walishafanya kolabo mbili na zote zikiwa za Shetta. Kama unakumbuka wimbo wa kwanza ulikwenda kwa jina la Nidanganye, lakini baadaye wakaja kuachia Kerewa. Hizo ndio hit song ambazo Diamond aliweza kushirikishwa na Shetta hapo mwanzoni, lakini kwa sasa hivi wawili hao wamekuwa wametengana, kila mtu anapiga mishe zake. Lakini Shetta leo hii ameweza kufunguka na kusema kwamba hawana tofauti yoyote kati yao, bali tu ni masuala mazima ya kibiashara.